Kama kwanza ndio unatazama video katika channel hii, gusa neno subscribe hapo chini, kisha gusa alama kengele itakayotokea, chagua sehemu iliyoandikwa all notifications. Hapo itakuwa rahisi kupata video zote zinazopandishwa kupitia channel hii. Naam, leo hii nakusudia kukufahamisha juu ya changamoto ama tabu zinazokumbana na wasafiri wa kutoka kanda ya ziwa kwenda kanda ya kati. Unapozungumza kanda ya ziwa kwenda kanda ya kati, fikiria safari za kutoka jijini Mwanza kwenda jiji la Dodoma ama kutoka Kagera kuingia Dodoma. Naam. Sio kila Mtanzania anaweza kugharimikia usafiri wa ndege kwa sababu nauli ni kubwa, lakini ni usafiri ambao ukiweza kuumudu gharama zake unasafiri ndani ya muda mfupi na hauchoki. Lakini pia kuna usafiri wa gari moshi. Usafiri huu ni usafiri ambao una gharama ndogo kabisa, lakini changamoto yake kubwa ni kwamba mtu hutumia muda mrefu kusafiri na hivyo kujikuta anachelewa kufika anakoenda. Naam. Kufuatia hayo, watu wengi wamekuwa wakipenda sana kusafiri kwa basi na hivyo kuweza kutumia kama njia mahususi kwa ajili ya usafiri. Sasa kama unatoka kanda ya ziwa kwenda kanda ya kati, usikae upande wa kulia kwako yani. Unapoingia kwenye basi, hakikisha haukai upande wako wa kulia. Kwa sababu gani? Unapokuwa unasafiri kutoka kanda ya ziwa kwenda kanda ya kati, mara nyingi utakuwa kama unaelekea kusini ama unashuka, japo maeneo mengi ni tambarare. Sasa unapokuwa unaelekea kusini, kwamba muda mwingi utakuwa unaangalia upande wa kusini sana, gari itakuwa linaelekea kwenda kusini. Sasa inapofika majira ya kuanzia saa 8 ama kuanzia saa 7 ambapo jua linahama upande wa kutoka kati ya dunia kwenda upande wa magharibi, hapo ndipo basi utaanza kupata madhara ya kukaa upande wa kulia. Maanake jua litakuwa likiwaka kuelekea upande wako na mionzi ya jua inakuwa ni mikali, na hivyo kukufikia wewe unapokuwa unasafiri, na hivyo kukufanya hata uweze kuhisi uchovu. Maana safari ya kutoka kanda ya ziwa inachukua takriban masaa 12 ama gari linalokimbia sana masaa 10, na hivyo basi utajikuta mtu unachelewa kufika ama unafika huku umechoka sana, kwa sababu ile mionzi inakuwa ni mikali na hivyo kukuathiri na kukutia jasho kali. Naam. Lakini pia unapopanda basi, hakikisha basi kama umewahi usafiri usikae nyuma, kwa sababu safari ni ndefu na kuna bumps nyingi ambapo gari inapofika hapo hujikuta basi unaruka ruka. Gari inapoanza kuruka na wewe unaruka. Sasa ile hali ya kukaa unaruka ruka, basi utajikuta unachoka sana. Lakini pia ukikaa nyuma pia harufu zote, kuna watu wengine wanajikuta wana matatizo, wengine hujikuta wanatapika. Sasa harufu ile, upepo unakuwa unavuma kuelekea nyuma. Sasa harufu ile inawezekana ya matapishi inawezekana toka mbele kuja nyuma. Lakini wengine wanakuwa wanatafuna tafuna vitu, wengine wanakula vyakula kadha wa kadha. Basi upepo unapokuwa unavuma kurudi nyuma, utajikuta basi harufu za vyakula zote zinakurudia. Twende sambamba kabisa kwamba zimekuwepo changamoto katika vipindi kadha wa kadha juu ya safari. Mfano wakati wa sikukuu ama wakati wa majanga. Wakati wa sikukuu kama za Christmas, kuna kuwepo changamoto za usafiri ambapo watu wengi wanakuwa wakisafiri na hivyo kujikuta kuna uhaba wa magari, yani uhaba wa mabasi. Lakini pia wakati wa majanga, mtakumbuka wale mliosafiri katika janga la corona, wakati mfano vyuo vilipofunguliwa ama wakati vyuo vilipofungwa na hata shule zilipofunguliwa na hata shule zilipofungwa. Watu wengi wamesafiri kwa shida sana kwa sababu ya upungufu wa vyombo vya usafiri, yani mabasi, na hivyo kujikuta wanapanda costa. Sasa inapotokea kwamba kuna uhaba wa mabasi, chonde chonde, kama hauna haraka na kama hauna dharura, usipande costa. Narudia tena, usipande costa kwa sababu zifuatazo. Kwanza kabisa, ukipanda costa, costa hukimbia kwa kasi ama spidi pungufu ya basi. Kwa hiyo utajikuta safari ya kutoka kanda ziwa kwenda kanda ya kati ni ndefu. Sasa utajikuta unachelewa kufika zaidi ya masaa 12 ambayo yamezoeleka kusafiri kwa basi. Hiyo ilikuwa ni juu ya kasi ndogo ya costa. Yaani ninapozungumza kasi ndogo, chukulia mfano kama basi limetokea jijini Mwanza na lingine na costa ikatokea Kahama, hakika hilo basi litawahi kufika Tinde kabla ya costa. Yaani costa inaenda polepole, Japo huonekana kwamba linakimbizwa, lakini Costa bado inaendelea kuwa na spidi ndogo kuliko basi. Hiyo ilikuwa ni juu ya swala zima la spidi ndogo. Lakini pia sehemu nyingine nayokusudia kufahamisha kuhusiana na tabu ya kupanda Costa ni hii. Costa husimamishwa mara kwa mara na maafisa wa usalama barabarani, yani hawa ndio wanafahamika maarufu kama trafiki. Sasa utajikuta kwamba mara nyingi unasimamishwa. Costa inasafiri kufikia sehemu fulani na kutana matrafiki, wanapiga mkono kusimamisha, kwa sababu haya ni magari ambayo yamekusudiwa kwa ajili ya safari fupi fupi, sio safari ndefu kama za mikoani. Sasa utajikuta katika kusimamishwa na matrafiki na ukaguzi unafanywa na matrafiki, unajikuta unapoteza muda na hivyo kuchelewesha swala zima la usafiri na kufika maeneo unayokusudia kufika, yani jijini Dodoma, ambapo ni sehemu ambayo inasadika kuwa sehemu ya kati kabisa katikati ya nchi. Naam, sababu ya tatu ya kusafiri kwa Costa ni hii kwamba Costa imekusudiwa kwa ajili ya usafiri wa karibu, sio safari za mikoani ambazo ni ndefu. Hivyo basi utajikuta kwamba kupata hitilafu ni kitu chepesi, kwa sababu accelerator ya Costa itakanyagwa sana ili kukimbia, lakini basi utajikuta kwamba spidi inaendelea kuwa ndogo. Kwa muda mwingi accelerator itakuwa ikikanyagwa sana ili kuwahi, lakini sasa kwa sababu Costa imekusudiwa kwa ajili ya safari fupi, utajikuta basi kupata hitilafu ni kitu chepesi, na hivyo basi itakapotokea hitilafu, hapo ndipo sasa kuchelewa kutakapoanzia, kwa sababu tunahitajika kufika tunakoenda kwa wakati. Sasa hitilafu inapotokea lazima kusimama na kutengeneza Costa na hivyo kuweza kusubiria usafiri huo. Basi hiyo ilikuwa ni kwa changamoto kabisa zinazowakumba watu wanaosafiri kutoka kanda ya Ziwa, hususan wakati wa majanga ama wakati wa sikukuu. Na kusudia tena kufahamisha kwamba usipande tena Costa kama hauna dharura yoyote ile, kama hauna haraka, kwa sababu hizo unaweza kuihisi safari ya kutoka kanda ya Ziwa kwenda kanda ya kati kuwa chungu sana.